Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.
Yes, ni aje wewe mpenzi mtazamaji wa BinaTv, ni night fulani vikali ya Kinyamwezi sana ambapo kulikuwa ni siku ya utambulisho wa msanii mpya wa WCB ambayo watu wamekuja kujua kwamba ni Mac Voice, ingawa zilikuwa zinasemekana hizo, so imekuwa wazi sasa. Katika watu ambao wamehudhuria hapa ni Starshine ambaye pia naye amekuja kuhudhuria hii party na kuhakikisha pia na yeye asimpite, asije akasimuliwa. Tuko naye hapa, tunaenda kufanya naye mazungumzo machache. Kikubwa ambacho mimi nakusihi wewe mtazamaji wa BinaTv, ungana na sisi. Mambo vipi bro?
E bwana, poa.
Umeona usibaki nyuma kabisa.
Nisibaki nyuma ndugu yangu. Hizi ni vitu vikubwa vya kihistoria na vya kujifunza pia kwa wasanii wengine, kwa sababu Wasafi ni brandi kubwa sana ambayo wasanii wengi tunajifunza kutoka kwao.
Ya kujifunza
Kwa hiyo nimeona ni kitu ambacho lazima nije kwa njia moja ama nyingine.
kabisa kubwa. Nataka kujua nini umejifunza mpaka kufikia tamati hii ya utambulisho wake.
Nimejifunza branding, nimejifunza the way ambavyo Wasafi, umeona, kwa kupitia mkurugenzi wao Diamond Platnumz, yani ni wakiamua kubrandi kitu hawafanyi jambo dogo, wanafanya jambo kwa ukubwa. Yani the way ambavyo wamembrandi hapa leo D-Voice, yani hata kama kesho asingembrandi tena tayari kashakuwa star. Umeona? Kwa hiyo kwa sisi wengine ambao tukikaa na management zetu inabidi tuziambie bwana, unaona fulani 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 majambo yao wanafanya kwa ukubwa. D-Voice kashakuwa star tayari. Yani kabla hajatambulishwa watu D-Voice D-Voice katambulishwa tayari kashakuwa star. Kwa hiyo ni mtu ambaye kwa sasa hivi anaweza akawa anaangaliwa sana. Umeona? Kwa hiyo cha kujifunza hapa kikubwa ni branding. Yeah.
Wamekuja watu wengi sana. Ni mtu yupi ambaye amekufurahisha ama kusema nimefurahi mimi kumuona? Ni mtu gani ambaye kati ya mastaa waliohudhuria furahia jioni ya leo?
Mastaa wengi huwa nawaona mara kibao tunawaona nini. Kikubwa nimefurahi kumuona Diamond Platnumz, though nishamuona mara kibao. Kingine ambao I'm very excited kukutana na Caren Simba. Unajua ni msichana ambaye
Umekuwa ukionyesha kumpenda yani. Hivi ile kumpenda ni kimapenzi au ni ikoje ile?
yani
Iweke sawa
bwana, mi Caren nampenda yani sana sana, yani kama anaiangalia hii interview, I love her so much. Yani ni msichana ambaye ile nyimbo yangu ya Mialiento naona kama ana deserve zile sifa zote yeah, ambazo nimezimba mule.
ambazo umezitamka
Caren ni msichana mzuri sana, mimi namuitaga Twiga. Hata mara nyingi kwenye page yake napenda kucomment Twiga Twiga. So leo nimemuona humu na yeye, oya Twiga kweli ndugu yangu, chombo kimeenda.
kabisa. Ndio kwa mara ya kwanza tunamuona live kwa maana hiyo. Achana na ile kwenye picha na
It's not the first time, lakini unajua sehemu ambazo zipo exclusive kama hizi mtu anajipigilia sana mpaka unaona da bwana huyu mtu jini.
kakamia.
Oya noma.
Safi sana.
Noma.
Au umepata fursa ya kumfuata labda kumwambia chochote, kumpa hai na vitu kama hivyo?
Tumesalimiana tu juu kwa juu and then ilikuwa rahisi sana, si unajua mazingira ya humu jinsi yalivyokuwa, yani kila mtu alikuwa yuko busy, though tumeongea maneno mawili matatu nje pale, umeona mimi na mimi nikaendelea na mishe zangu.
Lakini mwanamke wa ndoto yako
I don't know, sijui, you never know, mimi mwanaume yeye mwanamke, Mungu ndo anapanga kesho. Yeah, ila ni mwanamke ambaye namu-appreciate sana, namkubali sana.
kabisa.
Yeah.
Ikitokea unapata nafasi ya kumwambia kitu, una nini cha kumwambia kama anaitazama interview?
Anampenda na anisupport ngoma zangu. Sio kunisupport, Caren ananisupport sana. Ndio maana najikuta nampenda zaidi. Unajua Caren ni mwanamke ambaye nikipost labda clip yoyote status yangu mimi, alafu nikaweka ngoma yangu, umeona yeye ana share. Yani ni mara kashare zaidi, yani ni zaidi ya mara 20 ana share.
Ni mtu ambaye pia anakubali kuna unachokifanya.
Umeona? Yeah, anapenda kuona mimi ninachokifanya na anajua. Na mara kibao nimekuwa nikichati naye ananisupport ngoma zangu hivi na hivi. So hiyo inafanya niongeze mapendo kwake kwa sababu ni mwanamke tuseme ana jina. Umeona ni mzuri, ana jina, anajulikana na watu wengi na wasanii wengi, umeona. Sasa hadi kukubaliana yani kushare kazi zangu mimi Starshine, it means kwamba ana show love. So la mimi lazima ni yeah.
Safi sana. Tuachane na Caren Simba, una ngoma mpya ambayo inasumbua mjini sana. Umefanya na mini na nani?
Young Tuso.
Yantuso, jamaa fulani hivi nilikuwa nikimkubali sana kwa na rap fulani anafanya sana. Nataka nijue ili nini idea ya wewe kufanya naye na ngoma imefikia wapi mpaka sasa hivi?
Nashukuru Mungu ngoma yangu inaenda vizuri sana kwenye digital platform kwa sababu Mialiento ni ngoma ambayo nilivyoitoa ndani ya siku 7 ikapata streaming zaidi ya 8,000. Umeona, ndani ya siku 7, yani ndani ya wiki moja zaidi ya 8,000 kule Boomplay. Umeona, mpaka mimi mwenyewe nikastuka. Bwana, what happened to this song? Kitu ambacho kwangu mimi honestly toka nimeanza kutoa ngoma ya sio rahisi.
Kabisa. So rahisi.
Alafu hiyo ilikuwa ni just audio. Umeona, sijatoa video. YouTube imeenda vizuri, huku kwingine Audiomack imeenda vizuri, ila Boomplay ilistuka sana. Umeona, mpaka nikawa naikiwa na yale matangazo nini, nikawa naona yes, sasa kitu kinaanza kulipa, nyota inang'aa.
Kinaanza kulipa.
So ni ngoma ambayo yani imenisogeza sehemu fulani na tuko kwenye plan ya kuifanyia video, though tuna magoma kibao ambayo yako standby yanatoka muda wote yani. Yes.
Neno la mwisho leo hatuwezi kuongea kwa sababu ilikuwa ni siku ya hafla, mambo yamekuwa ya mkimbizano. Tumalize, nini cha kuambia mashabiki zako? Tumalize.
Bwana, mimi ni StarShine the heavyweight champion. Bwana, nisupportini ngoma zangu zile za Mialiento, Ananivuruga, ngoma Like a Star, Hanitaki, na kuna magoma mengine kibao yanakuja. Kitu kingine, tusapotiane wasanii, umeona? Unajua kama wasanii wamekuja kama hapa kushow love. Umeona, it means kwamba watu tunapenda anachokifanya mwenzako, tuna share ile brand, umeona? Kama mimi still bado natafuta njia ya kuingia list A. Ninavyokuja huku nakutana na wasanii wa list A, it means nachukua yale marashi yao ya list A na mimi najipakaza na napanda ngazi. So it means na wao inabidi watusupport sisi. Kwa hiyo wasanii wakubwa nao inabidi watusupport sisi wasanii ambao bado hatujafika list A, ili mradi na sisi tufike list A. You never know, mimi naweza nikafika pale nikaja kuwa msaada tena kwa yule yule wa list A. Like Diamond, unajua Diamond sio kwamba yeye ndo alianza muziki kuliko wote Tanzania. Wasanii kibao wameanza muziki, lakini yeye ndo amekuwa kama msaada wa wasanii wengine ambao tayari alishawakuta. Kwa hiyo you never know, Mungu ndo anapanga hizi riski. Kwa hiyo tusibaniane kwamba tukitoa kazi wasanii wakubwa watusupport na sisi ambao tunataka tufike list A.
Kabisa. Mimi nikushukuru sana kwa muda wako.
Bwana, mimi nakushukuru sana.
Au sio?
Bina TV unyama sana.
Pamoja sana bro. Yes I. Tumeshamaliza na Mwamba, mimi nachokusii subscribe channel yetu ya Bina TV mpaka wasaa mwingine. Bye bye.
Ciao.
H baba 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 H baba onene na lenso kuma gete gete. Hii ndo Bina TV sasa. Ogopa. Ogopa wewe. Umekaona haka? Ka t-shirt. Ogopa wewe. Umekaona kaka Mike ka Bina TV. Ogopa. Ogopa wewe, ogopa.